Ni kutoa wito tu kwa rais, kutoa wito kwa rais aweze kuhakikisha kwamba haya ya msingi ya tuwezi kuahirisha uchaguzi, swala zima la kuweza kupata tume huru inayotokana na ile rasimu ya Jaji Warioba. Ndani ya rasimu ya Jaji Warioba kuna sura nzima inazungumzia tu tume huru ya uchaguzi, namna gani tume huru hiyo inavyoweza kupatikana. Kwa hiyo mambo mengi ya kimsingi tayari yalishashambuliwa na tume ya Jaji Warioba. Swala katika mazingira ya sasa, wakati ambapo bado hatujapata katiba mpya, namna gani tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, na hili ni muhimu utekelezaji wake. Na jambo lingine ambalo sikulizungumza, nimepitiwa kidogo hapa, nimekuwa nafanya ziara katika mikoa mbalimbali. Nilienda Morogoro, nilienda Kondoa, nilikwenda Tabora, Kigoma. Katika maeneo mengi tumepita huko. Taratibu za uchaguzi wa viongozi wa serikali za mtaa hazifuatwi kabisa. Kuna maeneo mengi viongozi ama wameacha shughuli au wamefariki, lakini TAMISEMI haijaitisha chaguzi za viongozi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa, kinyume cha utaratibu. Wakati mwingine wanajipanga wenyewe tu. Na uchaguzi wa mwaka 2019 ulikuwa uchaguzi mbovu kwelikweli. Nilienda Buhigwe, mwenyekiti wa kijiji alokuwa pale, mwenyekiti wa kijiji ambaye amekuwa mwenyekiti kwa muda wa miaka 10, 2019 alizuiwa kugombea, akaambiwa kwamba hujui kusoma na kuandika. Mtu ambaye kajaza fomu mwenyewe alafu anazuiwa kwamba asigombee kwa sababu hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo hili swala la kuweza kupata tume huru ni jambo muhimu. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa serikali, tunatoa wito kwa Mama Samia. Kauli zake zimetupa moyo, lakini muhimu atembee kwenye kauli zake. Sasa ile ya kusema kwamba hatuwezi kuilazimisha serikali, sio maana yake kuilazimisha serikali. Nadhani pia alikuwa kidogo anajikinga na wahafidhina wa CCM. Maana wakati mwingine na yeye alizungumza, kuna wakati alizungumza kwamba kuna mzee mmoja alimueleza watakaokupa shida sana sio wapinzani, watakaokupa shida sana ni wenzako wenye magwanda ya kijani. Sijui kama mnakumbuka. Alisema watakaokupa shida katika shughuli hizi za kuleta mabadiliko chanya katika nchi ni watu wenye magwanda ya kijani. Kwa hiyo wakati mwingine na yeye anapozungumza inaweza kuwa anajihami pia kwa hao wahafidhina wenye magwanda ya kijani. Lakini wito ni kwamba yale anayoyazungumza, wito wetu sisi, aweze kutembea kwenye maneno anayoyazungumza. Asisubiri mpaka watu wakate tamaa. Maana hawa wanyonge wakikata tamaa, panaweza pakawa hapachimbiki hapa. Tusisubiri mpaka wanyonge wakate tamaa. Na mimi na uhakika rais ana nia njema, kwa hiyo atatembea kwenye maneno ambayo ametamka.